إنما الأعمال بالنيات.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala adh-dhalimin al-mu'tadin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyyuhu min khalqihi wa khaliluhu. أرسله الله تعالى بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أما بعد، أيها الأحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uzangu, mufassiruna wana maneno hapa wanasema hivi: anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama kasama amwala Bani Nadhir ala almuhajirin. Mtume sallallahu alaihi wasallama aligawa mali za Banu Nadhir akawapa muhajir waliohama. Fa innahum kanu hina idhi fuqara, siku hiyo hao watu wa Madina, wa Makka waliohamia Madina walikuwa ni mafakiri, hawana kitu. Walam yu'ti al-ansara minha, hakuwapa ansari chochote, hakuwapa ansari kabisa. Fa innahum kanu aghniya, wao walikuwa ni matajiri, ndio waliopokea ndugu zao. Faqala ba'dhu al-ansar, baadhi ansari wakasema, lana sahamuna min hadha al-fay, lana sahamuna, na sisi tuna fungu katika hii fei. Fa anzala Allahu hadhihi al-aya, Mwenyezi Mungu akateremsha aya waliposema hivi, akasema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, ay ma amara bikum rasul sallallahu alaihi wasallam faf'alu, alichokuamrisheni mtume kifanyeni. Wama nahakum anhu fajtanibu, alichokukatazeni kiacheni. Fa innahu inma ya'muru bikulli khairi wa salah, mtume anaamrisha jambo la khairi na jambo lenye maslahi. Wa yanha an kulli sharri wa fasadi, na mtume anakataza kila lililo shari na lililo baya. Qala almufassirun, fasiruna pia wanasema wal ayatu aya wa in nazalat fi amwali alfay, pamoja na kuwa imeteremka katika mali za fei, illa annaha amatu, aya inaenea fi kulli ma amara bihi nabii sallallahu alaihi wasallam, kila alichoamrisha mtume kinaenea, yani chote alichoamrisha mtume watu wakichukue. Au naha anhu min wajib, kuna jambo la wajibu imam aliamrisha watu wafanye, au mandubu, au mandubu au la sunna, au mustahabu, au muharram, amekataza. Kuna jambo anasema ni haramu, watu wanatakiwa waache. Fayadkhulu fiha alfay wa ghayru, inaingia fei na vitu vingine. Angalia Abdullah ibn Mas'ud, yeye alielewa maneno haya. Sikiliza, asema an Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala la'ana Allahu alwashimat. Ibn Mas'ud asema Mwenyezi Mungu awalaani alwashimat. Washimati ni wapi? Ni wale wenye kuchukua sindano wanachora, hao wenye matatu yale, yale matatu yale, wale wamelaaniwa. Mwenye matatu, wenye matatu yale, yani anachoma na sindano paka inatoka kama damu damu, alafu analeta anaweka rangi fulani, alafu inakuja ile rangi inabadilika. Ikibadilika ile inabakia, inakuja ima kwenye rangi anayoitaka yeye, inabakia vile vile, haitoki. Wale wamelaaniwa. Walmustawshimat, alwashimati, wenye kuwafanyia watu, walmustawshimati, na wenye kuwa wale wanaofanyiwa, wote wamelaaniwa. Yani yeye kazi yake mtu ni kuchora haya matatu, au yeye ndo kazi yake, na yule anayechora, wote wamelaaniwa. Walmutanammisat, pia wamelaaniwa wenye kuondoa hizi kope, wale wanawake wanaotoa kope hizi zote ukabakia kama uso, alafu wanapaka vitu fulani humu, na wao wamelaaniwa. Walmutafallijat lilhusni, na wale wanaochonga meno. Wanawake wanakwenda saa hizi maeneo kama ya Dubai na sehemu zingine, anaingia mwanamke anachongwa meno, anataka kama ilikuwa imeshikana, yanaachiana yanaachiana, alafu yanakaa vizuri. Kusafisha meno hakuna tatizo, Lakini kuyachonga na kuyaweka katika sura nyingine kwa ajili anataka uzuri zaidi, yule naye ni mal'un, amelaaniwa. Almughayyirati khalqullah, wenye kubadilisha maumbile ya Allah aliyoumba Allah. Yale Allah amekuumba vingine na wewe unaenda kuchukua vingine, hao wamelaaniwa. Ibn Mas'udi anasoma hadithi hii, fabalagha dhalika imra'atan, maneno haya yakamfikia mwanamke. Hii kuonyesha sunna. Sunna ni sehemu ya wahi, alichokileta mtume lazima kifuatwe. Ndio maana naleta hii habari. Fabalagha dhalika imra'atan min bani Asad, ikafika ile habari kwa mwanamke. Katika mwanamke huyu alikuwa anatoka katika kabila la Banu Asad, yukalu laha Ummu Yaqub, alikuwa anaitwa Ummu Yaqub. Wa kanat taqra'u alquran, naye alikuwa ni msomaji katika wanaosoma Qur'an. Fa'atatuhu faqalat, akamwijia nani Abdullah bin Mas'ud akamwambia, ma hadithu balaghani anka, yapi haya mazungumzo yamenifikia mimi, yani mazungumzo yako kidogo yamenishtua, yamenifikia. Annaka qulta kadha wa kadha, wewe umesema hivi na hivi, zile amelaaniwa, amelaaniwa. Wa dhakaratuhu lahu, yule mwanamke akamtajia Abdullah bin Mas'ud kama tulivyoanza mwanzo kuchunga wakati. Faqala Ibn Mas'ud, Ibn Mas'ud akamwambia, wama li la al'anu man la'ana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwa nini mimi nisimlaani mtu aliyelaaniwa na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Wa huwa fi kitabi llahi ta'ala, na hii iko ndani ya kitabu, ndani ya wahi. Faqalat almar'atu, yule mwanamke akamwambia, laqad qara'atu ma baina liwahyi almashaf fama wajadtuhu, yani masa nimesoma wahi, yani umsahafu sehemu yote hii iliyokusanywa kwenye msahafu mzima, aya hii unasema haipo. Mwanamke alikuwa anasoma sana Qur'ani. Laana hii aya hii, alwasimu walmustawsima alwashima walmustashima sawshima, wamelaaniwa. Almutafallijat, hii siyakuta katika Qur'ani. Faqala Ibn Mas'ud akamwambia yule mwanamke, in kuntu qara'atihi, ikiwa wewe umekisoma Qur'an, lakad wajadtihi, umeikuta kama umesoma Qur'an imo. Amma qara'ta qawla Allahi azza wa jalla, wewe hukusoma kauli. Amma qara'ati ni mwanamke, amma qara'ati qawla Allahi azza wa jalla, hukusoma kauli Allah aliposema wama atakumur rasulu fakhudhuhu, aliyokuleteeni mtume yachukueni. Wama nahakum anhu fantahu, na yale aliyokukatazeni mtume yaacheni. Mtume hakukataza hili, alikataza. Hakukataza haya niliyoyasema, alikataza. Hakusema hakuna hadithi ya mtume inasema hivi, anasema ipo. Sasa basi, faqalat almar'atu, mwanamke akasema, alikuwa na mjadala kwa sababu alikuwa ni msomi. Fa inni ara shay'an. Sasa baada ya kujua, amegundua kwamba Abdullah ibn Mas'ud kamshika babaya na hatoki, na la Allah pengine, wallahu alam, pengine alikuwa na sifa hizi, anatafuta sehemu ya kutokea. Fa inni ara shay'an, naomba hebu msikilize zaidi hapo. Huyu mwanamke akamwambia Ibn Mas'udi, fa inni ara shay'a, mimi naliona jambo, min hadha, katika hili, ala mraatika, kwa mke wako. Umeelewa? Madai wamo kama hawamo wasikia waliko. Yani ukiwa kwenye dawa huangalii wewe kama wewe, watu wanakuangalia wewe na familia yako uko vipi, na hili ni kosa kubwa sana. Kuna baadhi ya madai wana juhudi, lakini nyumbani ni mtihani. Wallahi tena mtihani. Mara nyingine hata stara kabisa mwanamke hana, anavaa zile nguo za kuegesha egesha, stara za kuegesha egesha au swala. Kwa hiyo dai awe makini. Angalia mwanamke anamwambia sawa, umetukataza, lakini mbona kama nyumbani kwako kuna shida? Leo kama tutapimwa kwa vipimo hivi tunasalimika wangapi? Hatusalimiki.
Hatusalimiki. Watu wangapi mpaka wanakufurisha watu humu ndani? Mtu anaweza kukufurisha, lakini mke wake haswali, tayari kuswala kabisa, haswali. Na mwanamke ukitaka ujue haswali, angalia kwenye maharusi yao. Akienda kwenye harusi, wako pia wanawake mule mule ndani ya wanawake wako wengine wanaangalia mule mule kwenye maharusi, kwenye vikao vyao hivi, kwenye vilio, kwenye nini, time ya swala. Huyu anakutana nao wenzake zaidi ya mara 10, 15, haonekani kushika maji, anaswali huyu siku zote ana udhuru. Mmenielewa? Sasa hili ni kwa madai, kisha kwa wale watu wenye haiba. Wewe kama wewe ambaye tayari umeamua kuishika dini, lazima uwe vizuri, kwa sababu wewe unaye fursa ya kuamrisha mema, si shekhe peke yake. Kile ulichokifahamu kwangu lazima ukipeleke kwa mwingine. Ndio Qur'an inasema, ndio hadithi inasema, balighu anni walau aya, fikisha kutoka kwangu mimi japo aya moja. Kile ulichokifahamu kiundani kifikishe. Naomba jamaa muangalie sana hili jambo, sana tuangalie sana. Mwanamke anamwambia faqalatil mar'atu fa inni ara shay'a, mimi nakiona kitu, min hadha, hiki, ala mra'atika, kwa mke wako, alana, hivi sasa. Abdullah bin Mas'ud kwa kuwa alikuwa anajiamini, amejenga msingi mzuri nyumbani kwake. Unadhani lilimtisha hili? Alichomwambia akamwambia, qala, akasema Abdullah bin Mas'ud, idhhabi, nenda, nenda, fandhuri, nenda nyumbani kwangu kaangalie, kaangalie kama utakuta hilo. Qala fadakhalat ala imraati Abdullah falam tara shay, akaingia kwenye nyumba ya Abdullah bin Mas'ud hakuona kile alichokuwa nadhani kipo. Fajaat ilayhi, akarudi yule mwanamke mpaka Abdullah bin Mas'ud. Faqalat, akasema ma raaitu shay'a, sijaona chochote, maana nyumbani kwako kuko vizuri. Sikiliza Abdullah bin Mas'ud, unafikiri aliacha hivi hivi? Akasemaje? Faqala, akasema amma lau kana dhalika, ama kama ingelikuwa kama unavyosema kwamba wanatengeneza nyusi, si wanachora tatu na vitu vingine vya haramu, lam nujami'ha, hatungewaendea, singelimwendea. Yani angekuwa hana fursa ya kuwa mke wangu, maana yake ndio hivyo. Unaonaje haya maneno ya mwisho hapa ni nini? Hapa ni kuonyesha sunna na Qur'ani zote ni wahi, zote ni nini? Ni wahi. Kauli ya Abdullah ibn Mas'ud, kauli ya Abdullah ibn Mas'ud aliposema, tuiangalie pia, wamali la al'an, na nitakuwa na hali gani mimi nisimlaani man laana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yule aliyelaaniwa na mtume, alaaniwe mtu na mtume alafu mimi nirudi nyuma. Wa huwa fi kitabillahi, na ipo katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Abdullah ibn Mas'udi alitumia wa huwa fi kitabillahi pamoja na kuwa ni sunna. Kwa nini alitumia hivi? Ndio nataka nikwambie, twende pamoja. Walaysa hadha fi kitabillahi, hii hadithi si katika Qur'ani, haipo katika kitabu cha Qur'ani. Wa innama huwa min kalami Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hii iko katika mazungumzo, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa bidhalika yuakidu bin Mas'ud au yuakkad bin Mas'ud radhiyallahu anhu, Ibn Mas'ud anasisitiza na kuhimiza ala anna sunnata, ya kwamba sunna hiya wahyu, ni wahi min Allah ta'ala, kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, li rasulihi sallallahu alaihi wasallam, kumwendea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baadaye tutakuja kuangalia maneno ya Sheikh Al-Amin Shinqiti ambaye mwenye Adwaul Bayan, jinsi gani pia kaenda hapa katika maneno haya. Waqad thabata. Kwa hiyo ndugu zangu, inapokuja sunna na ikaja Qur'an, zote hizi ni wahi, kwa sababu masadiru tashri', marejeo ambayo sisi tunarejea na kukopi, tunakopi kwenye mambo manne. Tunakopi katika Qur'ani, kisha sunna, kisha ijmaa, kisha kiasi. Hizi nne ndo dalili. Na kiasi kinatakiwa kiwe sahihi, lakini Qur'ani kisha sunna. Waqad thabata fi sahihaini aidha an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, imethibiti katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, idha amartukum bi amrin, Nikikutakeni jambo, fa'tu minhu mastata'tum, liendeeni, lifanyeni haraka mwezavyo, liendeeni mwezavyo, kila mtu aende kiuwezo wake. Wama nahaitukum anhu fantahu au fajtanibu, lile nililokukatazeni liacheni. Mtume anapokataza jambo, sisi hatupaswi, haitakikani kufanya kwenda kinyume na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala Sheikh Muhammad al-Amin Shinqiti rahimahullah fi al-muqaddima, katika Adwa al-Bayani kwenye mukaddima kule kuna maneno mazuri aliyezungumza sana Sheikh, asema inna sunnata kullaha mundarijatun tahta hadhihi al-aya al-karima, sunna yote imekusanywa katika hii aya, wama atakum ar-rasul fakhudhuhu wama nahakum, yote iko hapa ndani. Ay annaha multazimatun lilmuslimina, ni lazima kwa Waislamu al-amala, kufanya kazi bisunnati nabawiyya, kufanyia kazi maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fayakunu al-akhidhu bisunnati akhidhan bikitabillahi, kuchukua sunna ukaifanya sunna, umechukua katika kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa misdaqu lidhalika, na hili linasadikishwa kauluhu ta'ala, kauli ya Mwenyezi Mungu aliposema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hatamki maneno kutoka na matashi ya nafsi yake. Surati An-Najm, Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa ni wahi unaoshuka kwake yeye, ni wahi mahadh. Ina maana yeye hazungumzi kutokana na matashi yake. Wajaa Shafi'i, alimamu Shafi siku moja alikuja, wakama fi ahli Maka, akenda akasimama kwa watu wa Maka. Faqala, akawaambia watu wa Maka, saluni ya ahla Maka, niulizeni enyi watu wa Maka, amma shitum, chochote mtakacho niulizeni. Alimamu Muhammad bin Idris Ash-Shafi mwenyewe, ujibukum anhu min kitabi la, nitawajibu kutokana na kitabu cha Allah mtakachokitaka. Fasalahu rajulun, mtu mmoja akamuuliza, anil muhrim, kuhusu mtu anapokwenda hija, yaktulu zumbur, anamua zumbur. Zumbur ni nau min alhasharat, ni wadudu fulani ambaye wanakera, vinazunguka zunguka, vinakera, mara kiingia huko mara kitokezea huko. Anaulizwa, akaulizwa, angalia maswali watu kimbia niulizeni, kuna watu wako vizuri. Anasema muhrim, ilivyo kawaida ukihirimia kwa ajili ya nini? Ya ibada ya hija, ni haramu kukata mti, kuua nini mdudu au nini, ila wale wadudu wanne ambaye ruhusa inakuruhusu, nyoka, panya, nini ile nini, kunguru wa maila dhalika. Lakini wadudu wengine si ruhusa, hata ndege na nini, mwache atue hapa, ataondoka. Sasa atakayeua zamburi ambaye ni aina ya wadudu, madha alayhi fi kitabillahi, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasemaje? Yani maana tupe dalili. Faqala yaqulu Allah ta'ala, unajua Shafi akamwambiaje? Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama atakumur rasulu fakhudhuhu, aliyekuleteni mtume achukueni, wama nahakum anhu fantahu, aliyekukatazeni yaacheni. Waqala sallallahu alaihi wasallam, akaleta tena akasema, alaikum bisunnati, jilazimisheni. Mtume asema jilazimisheni na sunna zangu na mwenendo wangu, wa sunnati alkhulafai rashidina, na sunna za makhalifa waongofu. Wahadathani, sikiliza sasa, wahadathani fulani ani fulani. Shafi akaanza kusema amenisimulia fulani na fulani. Wasaka bisanadihi ila Umar bin al-Khattab, akaenda fulani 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 mpaka akafika kwa Umar. Suila, aliulizwa Umar, almuhrimu yaktulu zambur, mu'min anamuua zambur, yule mdudu, maza alayhi, nini ambaye anastahiki katika kitabu cha Mwenyezi Mungu? Umar yasema, faqala, akajibu Umar, la shay'a alayhi, hana anachodaiwa. Mnaonaje? Huyu ndio Shafi ndugu zangu. Kwa hiyo walioielewa wama atakum rasul fakhudhu, wameielewa kwa mapana kwamba dini iko hapa. Ukikosa ina maana kwenye Qur'an na Sunna unakwenda kuangalia, je, hakuna katika khulafa urashiduna walioulizwa katika masail, pia kurejea katika walichokisema Qur'an, Sunna, ijma, kisha kiasi kilicho sahihi.
Wattaqullah, tunamalizia aya Wattaqullah, aya ambayo tumetoka nayo nyuma. Wattaqullah, na mcheni Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha shadidul iqab. Na daima takwa, bimaana muogopeni Mungu Mola wenu. Khafu rabbakum bimtithali awamirihi wajtinabi nawahi. Ni kumwogopa takwa hasa ni kumwogopa Allah, na kumwogopa Allah ni kwa kutekeleza yale aliyokuamrisheni na kukatazika na yale aliyokukatazeni. Hii ndiyo takwa ndugu zangu, hii ndiyo takwa. Ina tafsiri nyingi takwa, lakini miongoni mwa tafsiri nzuri ni hii. Na Ali bin Abi Talib alipoulizwa takwa akasema nini? Alkhawfu min aljalili, kumwogopa Allah. Ukiwa mwenye takwa, lama suila ani taqwa faqal alkhawfu min aljalili, ni kumwogopa Allah, wal amalu bitanzil. Ndio hii tunazungumza hapa, kufanyia kazi dalili, kuabudia na kuhukumia kutokana na kile kilichotoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wal istidadu min yawmi rahil, na kujiandaa na siku ambaye ni nzito, siku ya Kiyama. Siku ya Kiyama ni manne, moja nimesahau. Hii ni nini takwa? Umar alipoulizwa kuhusu takwa akasema, unaonaje njia yenye miba mingi unapotaka kupita, tahadhari gani? Anasema yule aliyeuliza anasema unakuwa unapita kwa makini sana. Akaambia na takwa hivyo hivyo, unapokuwa katika maharim yale aliyoharamisha Mwenyezi Mungu, unakuwa uko makini kupita kiasi kabisa, usije ukadumbukia. Hiyo ndio takwa. Inna Allaha shadidul iqab, hakika Mwenyezi Mungu daima ni mwenye kuadhibu kwa wale wanaomwasi. Yule anayemwasi na kumkhalifu amri zake hatopona mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam.
Shekhe, nazungumza katika kubadilisha maumbile ambayo mtu akawa mwanamke, lakini kutokana na teknolojia ambayo imekuwepo, yaani unaweza ukakuta mwanadamu anapenda abadilike awe kama kitu fulani, kama mnyama fulani.
Naam.
Kuna mtu mmoja nimemuona kwenye mtandao, ni mwanamke, mwanamume amepandikizwa mbegu ya kike, yaani amebeba mimba tuseme, na wanasema anatarajia kuzaa muda wowote. Sasa hizi
Tayib. Jazakallah khair. Nashukuru umenifahamu tu vizuri katika hili. Al-akhi asema, Allah muhifadhi, asema kuna teknolojia sasa zimefika mahala ndugu zangu mpaka watu wanabadilisha jinsia. Yaani mwanamume anakwenda anafanyiwa operation, anawekewa sehemu za siri zake zinaondoka, inatengenezwa sehemu ya siri ya kike, anachomwa sindano, yanadhihiri maziwa, baadaye anabandikwa mbegu mpaka anafika labda anaweza akawa mjamzito kama anavyosema amemuona huyu mjamzito, angawa ujauzito mimi siwahi kusikia, ndo mara ya kwanza. Ndio mara ya kwanza. Pia inatakikana ufuatilie vizuri, maana hii mitandao nayo ina matatizo. Operation ni kweli wanafanyiwa, hilo sahihi, maziwa yanachomwa yanatoka. Katika swala la kushika mimba fuatilia. Fuatilia. Lakini operation hizi za kujigeuza kutoka kwa mwanamume kwenda kwenye mwanamke, mwanamke kwenda katika nini, kama kuna laana iliyopindukia ni ya huyu. Kama hii kuchora chora hii hapa tatu, sijui hapa nini, sijui hapa nini, ina laana, ni kama laana na kufukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu kabisa. Huyu ni mal'un na la khaira laha, hana khairi. Huyu asubiri adhabu ya Allah. Huyu kabadilisha moja kwa moja. Si umeelewa? Teknolojia zipo na kweli zipo. Kikubwa zaidi ndugu zangu, tujaribu sana kuwaelekeza watoto wetu na vijana wetu misimamo ya kidini. Tuwalazimishe sana watoto wetu ndugu zangu kuhudhuria katika madaris, kuhudhuria katika mihadhara, kwenda kwenye nini, kwenda baada ya mashule na kuwa nafasi Ya kufanyaje? Nafasi ya kusoma madrasa. Sasa hivi cha kushangaza, kuna mambo yamejitokeza, sijui yako vipi, mimi sielewi. Watoto wanakwenda tuition wengine mpaka Jumapili. Haya ni mambo gani jamani? Haya ni mambo gani? Kwa sababu tunavyojua shule ni Jumatatu na nini na Ijumaa. Huyu mtoto Jumamosi unampa pia aende tuition ipi? Si atasoma ile masomo arejee, wewe msikilize. Kaa hapa rejea. So, nenda kwenye Qur'ani, akirudi muda rejea Qur'ani, basi sasa ni yale masomo yako ya shule ya wiki nzima. Angalieni ndugu zangu, tunapoteza watoto mpaka Jumapili ndugu zangu. Na tuna watu tuko sala tano. Nini? Mtoto yuko darasa la pili la tatu anakwenda tuition jamani. Tunakwenda wapi sisi sasa hivi ndugu zangu? Haya mambo ya tuition yako wapi? Serikali ni Jumatatu mpaka nini? Mpaka Ijumaa. Shule hizi za primary. Mambo ya vyuo huko achana nayo. Haya mambo ya kule yale sisi wenyewe tumepita huko. Kule mara nyingi unakuwa ni makubaliano ya wanafunzi na nani? Na mwalimu katika yale masomo ya juu, elimu ya juu. Sio, umeelewa? Kwa hiyo ala kule hali ndugu zangu, haya mambo tusiyaone. Wewe jua tu, ngoja niwaambie ndugu zangu. Unamchukua binti yako hapa, amemaliza hapa Buhongo Islamic, Nyasaka Islamic, Katoro Islamic, alafu mara amechaguliwa form 5. Sawa, au private. Unasema mtoto wangu kombi yake haikukaa vizuri, ngoja nimpeleke private. Unamchukua akiwa na hijabu na kitu, ukimkabidhi pale, matroni au patron anakuvuta anakuambia bwana amekuja, lakini hapa sidhani kama itafika miezi mitatu hii hijabu ipo. Anakuambia kabisa moja kwa moja. Na kweli ndivyo inavyokuwa. Wangapi wanaingia kwenye umisi? Wametoka katika shule za Kiislamu. Umisi hasa anakwenda uchi pale. Sasa ni nini? Hebu tujengeni msingi mkubwa, hata wanapokwenda kwenye masomo haya ya juu kuwe na nafuu. Lakini ni kweli mtoto alikuwa anavaa hijabu kabisa, anapokwenda kwenye maskuli haya 5 sijui chuo sijui nini, akirudi kama ataona haya sana, basi atakuwa anakushonea gauni modo na vijikoti vya kubandika, bali yani kijanja kijanja tu na kitambaa, yani ile hijabu iliyonyooka ipo. Naomba mfahamu, nikizungumza hivi na watoto, mimi na watoto sasa hivi, na pia tayari nishaanza kupata na wajukuu, walillahi alhamdu, namshukuru Allah. Si watoto tu, na wajukuu. Kwa hiyo ninayosema haya siyasemi kwa kubuni, ni mambo tunayaishi. Simeelewa? Lakini kuweni makini, kuweni makini, vinginevyo utakuja fika mahala wa kusubiri wajukuu hupati wajukuu. Unajiuliza ni nini? Kuna mtu mmoja ananiambia, subhanallah, ndugu zangu, amempeleka mtoto wake kwenda kusoma kabisa, ampeleka binti, walilahi alhamdu, kaenda vizuri, kaenda kusoma. Sasa amemaliza kusoma, watu wanaleta posa. Walipokuwa watu wanaleta posa, binti mkimya mkimya kweli kweli. Dakika za mwisho anakuja mtu, mama anakuja kumtembelea binti, akaja akamsalimia, sawa, akamwambia huyu ndo unakaa naye na nini, mshauri basi aolewe. Akamwambia hapana, huyu ni mke wangu. Umesikia maneno? Huyu ni nani? Huyu ni mke wangu. Mke wako eh? Hata gari anotembelea nani kamnunulia? Mimi. Mmenielewa mpaka hapo? Mmenielewa mpaka hapo? Mtoto alikuwa ameshikamana na dini. Wanaume wameshindwa kumghilibu, ameghilibiwa na nani? Na mwanamke. Kwa hiyo wakati huu ni mgumu sana. Kama kuna wakati mgumu ni huu, kuwa macho. Ng'ang'ania mtoto asome dini. Hatukatai elimu hizi zingine, elimu za mitaala, za mazingira, sisi hatusemi ni haramu. Lakini muandae mtoto atakwenda kukabiliana na hizi elimu huko juu vipi? Hiki ndio sisi tunapiga kelele. Ndugu zangu, chukueni haya mawaidha, na hii si alnacha. Hivi ni vitu nakwambia ambavyo vipo na mimi navijua. Sasa mnaonaje? Kwa hiyo ndugu yangu, hiki ulichokizungumza ni kitu cha hatari sana. Hatari sana. Kwa hiyo tumuombe Allah awaongoze na awanusuru watoto wetu. Mwingine, naam, tafadhali.
Shekhe, kuna shule moja sihitaji, wanasomesha watoto wa kiume na wa kike, shule za sekula hizi, lakini watoto wa kike wanawachoma sindano Ya kuzuia mimba unaizungumziaje, Sheikh?
Kama kuna watu wa namna hii, yani mathalan mtu amekusanya watoto anawasomesha, alafu anaachia wanafanya ufisadi, anawachoma sindano, huyu anafanya hiana kubwa sana. Na kama atagundulika aripotiwe serikali mara moja, serikalini aripotiwe, kwa sababu huyu ni ufisadi zaidi ya fisadi huyu. Wale watoto wanaojenga ni kama ipo, lakini kama ni maneno achana nayo. Kama ipo na kuna uhakika, waambie waripoti kwenye Wizara ya Elimu mara moja kabisa. Huyu ni mtu hatari sana, hiyo haifai kabisa, na sio maelekezo ya serikali, sio maelekezo ya serikali.
Mimi nilimwona mtu yaani Muislamu, nikamwambia hii ni makosa, sawa, akaenda kulipa gharama kutoa yale maandiko, ni gharama na yenyewe tena, naenda mara ngapi?
Ndio sawa,
Mara tatu. Ile alama akawa ametoa,
mashallah.
lakini na mwingine anaye anaswali naye kutokana na ile uzito wa kuanza kutoa, kwa sababu unajua uzito wa ile au amekaa.
Hiyo tauba asema al-akhi, kuna moja alikuwa na hayo matatu amejichora, Allah kuhifadhi sheikh, kisha akamfikishia yule ambaye ni muhusika wa haya madude, imani ikamwingia, akenda akatoa. Maana kutoa sio mchezo, maana hili ni kama operation. Akenda akalazimika mpaka akatoa, mara ya kwanza, ya pili, ya tatu zikatoka kabisa. Asema kuna moja na swali nazo, sio moja, kuna wengi wanaswali nazo. Tauba yake ni kutoa, tauba yake ni kutoa, ndio tauba yake, hakuna njia nyingine, akatoe. Hivi fikirieni, mimi siku moja nilikuwa nazungumza na mtu mmoja, akasema mtu aliyechora haya matatu haruhusiwi kuchangia damu. Mshawahi kusikia hivi? Mimi nilikuwa na daktari, mtu wangu wa karibu, nikamuuliza, dokta, hili ni sawa? Akasema ni sawa, na akaniambia kitaalamu. Simeelewa, mwenye tatu hachangii damu. Mwalimu Ali, mwenye tatu anachangia damu? Hachangii damu. Kashaivuruga ngozi yake na vuruga damu yake. Sasa si jambo la mchezo. Ikiwa wewe huwezi kumnusuru hivi, jamani, inafika mahala mtoto wako ameshikwa, amepata dharura ya kuongezewa damu, alafu wewe una nguvu, una afya, una sukari wala una pressure, alafu huwezi kumsaidia mtoto wako. Nini hicho? Haitakikani hela, inatakiwa damu sahihi. Labda benki hakuna, zimeisha, mtoto wako anakufa kwa sababu wewe una matatu hapo. Unaonaje hivi? Inaumiza au haiumizi? Inaumiza sana. Na sasa hivi kijana akiingia kwenye mipira, yaani mipira hii imekuwa ni mtihani mkubwa sana. Yaani watu wanaocheza mpira sasa sijui ni kitu gani kimya. Yaani kujichora imekuwa ndio issue. Ila wachache wako ambao wajichora. Lakini wewe mazoezi ya mpira na kujichora madude kuna uhusiano gani? Yote hii ni kuiga ambako hakuna faida yoyote.
Mimi swali langu lilikuwa ni hikma gani iliyopo wakati tunasema kwamba mtoto ambaye hajabale na akafiwa na mzazi anaitwa mtoto yatima?
Hebu rudia.
Anachozungumzia umesema hapa kwamba mtoto, yani yatima ni mtoto ambaye alikuwa na baba yake kabla hajabalehe. Anasema kuna hikma gani hapo?
Naam, naam, jazakallah khair, asante. Asante. Asema al-akhi ala kuhifadhi, asema nimesema yatima ni yule ambaye mata abuhu wa huwa qabla albulughi, amekufa baba yake na yeye hajabale, hajafikia sehemu ya kubale. Hikima yake ni kwamba aliye baleghe, aliye mkubwa anaweza kujitegemea, anaweza kufanyaje? Anaweza kutoka akafanya kazi akaleta nyumbani. Huyu ambaye yuko chini alikuwa anategemea nani? Alikuwa anategemea baba. Na ndio kwa maana pia mtoto akifiwa na mama haitwi yatima. Sijui mnajua hivyo. Kwa sababu mama haleti, anayeleta ni nani? Ni baba. Kwa hiyo mpaka ufiwa na baba ndio uitwe nani? Yatima. Au wote wawili, baba na nini, kama wote wataondoka wote sawa, lakini akiondoka mama peke yake, wewe sio yatima. Kwa hiyo hikma yake ni kwamba yule aliyebaleghe anaweza kujisaidia akaleta chochote, anaweza kupewa kazi akafanya, anaweza akaajiriwa, anaweza kufanya chochote.
Lakini huyu ambaye kabla ya kubalehe sana yuko shule, umeelewa bwana? Kwa hiyo huyu ndio yatima, na huyu ndio anapata machungu ya yule yatima hasa.
Nilikuwa nauliza hivi, hao wanaenda hija, mahaji, je, lengo ni nini? Kwa sababu wanaenda hija lakini wakirudi baadaye, tunataka kujua wala malipo yao baadaye, wakirudi wanakuwa ni watu kama watu wa kawaida, anaweza akapita tofauti na yeye, yaani akawa na mwenendo na madhambi vile, lengo ni nini akirudi? Yaani unaweza ukatofautisha kihaji na huyu na mtu ajenda haji.
Asema hivi hivi katika kwenda hija hasa mtu anajipambanua vipi? Maana kuna watu wanaenda hija, akirudi yuko sehemu zote zile ambazo watu wamekatazwa. Yaani yuko sawa tu na watu wengine. Vipi? Ina maana hija yake haikuwa na nini? Haina athari. Ni sawa na mtu anayeswali kila siku, ukimkuta kwenye maasia, ina maana swala yake haijamkataza nini? Haijamkataza na maovu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema inna salata tanha anil fahshai wal munkar, swala inakataza yale mambo maovu na mambo ya munkar. Vile vile hija, Mtume asema alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, haji iliyokubaliwa haina malipo ila nini? Janna. Sasa mtu kama kweli ni janna kapata kalipo huyu, vipi yuko kwenye maasia mabaya kabisa? Hii ni dalili ya kwamba bado kuna shida katika ibada zetu. Tunapokwenda kuzitekeleza hatuchungi miiko. Tuchunge nini? Swala ukiswali mwenyewe kabisa unaona imenibadilisha. Ukiswali swala inakubadilisha. Unapotoa zaka, kwa maana ya kutoa zaka, yale matokeo yake unaona kabisa hii zaka alhamdulillah ni dalili za kukubaliwa. Unakuta mali yako inahifadhiwa, unakuta shughuli zako zinakuwa nyepesi, likija jambo zito linatatulika kirahisi. Unajua hii kweli ni zaka. Lakini unatoa zaka la na yaliyoko mbele yako ni mazito, lazima ujiulize mara mbili, hii natoa zaka au sadaka? Ni kweli natoa? Ujue kuna mahala fulani ima unaikwepa, si ndio? Umenielewa bwana? Ewa. Kwa hiyo bwana, mimi niseme hivi, tuwaombee Allah waongoze. Ni kweli wametekeleza ibada ya tano, kama wanarudi tena wanajichanganya na watu wengine, ishara si nzuri, ishara sio nzuri. Wafanye toba na warudi kwa Allah, kwa sababu kile kitendo cha kwenda pale ukaona athari iliyoko na Uislamu, inatakiwa ukirudi uwe muoga bwana. Uwe muoga. Barakallahu fik. Naam.
Sasa mimi binafsi nawajua watu wawili walikuwa na tabia ya kukwangua nini hizi nyusi wanawake hizi, walikuwa nasi kwa uwezo wa Allah na wakaacha hiyo tabia.
Mashallah, mashallah.
Manake nyusi ni tofauti na nywele, manake zikiota zinakwangua tena. Sasa zilikuwa anaota siku nzima, ila sasa nyusi zikija anaweza akang'oa tena, zikarudi alafu akang'oa tena, ila sasa baada ya kuwa nasi wakawa wameacha. Sasa na wenyewe toba yao ni nini?
Alhamdulillah. Tauba ya nani?
Na huyu mwenye kukwangua nyusi alishaacha tayari.
Tayari ndio tauba hiyo. Alipoacha ndio tauba. Asema huyu bwana, yeye kulikuwa na dada wawili anawajua, walikuwa wanatoa hizi nyusi hizi, wanakwangura. Basi akazungumza nao, walilahi alhamdu, wameacha. Sasa tauba yao ni nini? Nikamwambia tauba yao tayari ndio hivyo, waacha ndio tauba. Wameshatubu hao bwana, na Mwenyezi Mungu asiwarudishe kule walikokuwa. Na hao wenye tatu jitahidi pia, kama huyu ambaye unasema unaye, mweleze, mwambie adhabu ya duniani ni ndogo, ile shida ya operation ya kutolewa ni ndogo, ile ya kutoa zile shida ni adhabu ya moto wa jahannam, ndio shida iliyoko. Wanaru jahannama ashaddu harran, moto wa jahannam joto lake ni kali sana.
Amehamisha akakuweka sehemu tena nyingine hii mlango sasa. Sawa, huyu jamaa. Umesema mtu ambaye ameenda haji lakini karudi kafanya mambo ya ajabu ajabu, sijui mambo ya ajabu ajabu, sawa. Umesema alete tauba. Sasa anapoleta tauba ile haji yake inarudi kusimama au
Aliyekwenda hija akarudi akafanya moja katika madhambi makubwa, fanya madhambi na baadaye akaona amekosea akafanya tauba. Je, hija yake itakuwepo? Hija yake itakuwepo, wallahu aalam. Alihiji akamaliza dhima, alishaondoa, Haya maasi anayofanya, wallahi hamdu, aache haraka na afanye toba, na laala Allah subhanahu wa ta'ala atamsamehe, na laala hija yake Mwenyezi Mungu pia atamwandikia akaikuta alishahiji inshallah. Tumuombe Allah atuzidishie ucha Mungu, tumuombe Allah aturejeshe katika njia na mstari ule sahihi wa haki inshallah. Niseme subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wa sallallahu wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin.
Ili kuboresha kazi zetu, tunaomba mchango wako kupitia lipa namba kwa mitandao yote.
إلى الله ورسوله فهجرته
Jina Al-Hidayah Online TV. Aidha, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Asante kwa kutuunga mkono. Al-Hidayah Online TV, uongofu kwa walimwengu.
أو امرأة.